وبه تكشف كل غمة وبلاء، وإليه ترفع الأيدي بالتضرع والدعاء في الشدة والرخاء، وهو السامع لجميع الأصوات على اختلاف اللغات، فله الحمد على ما أسدى وأولى، وله الشكر على ما أنعم وأعطى. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, Mtume Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Ndugu zangu, kabla ya sisi kufika mahala hapa, nadhani mumegawiwa karatasi, na karatasi zinayo maandishi. Maandishi hayo si ya kawaida, na wala mtu asije akadhani ya kwamba karatasi hizo ni za kufungia mandazi au vitumbua. Karatasi hizo zafaa kuheshimiwa, kwa sababu ukizitumia vyema inawezekana ikawa ndiyo sababu ya kufungua ukurasa mpya katika maisha yako. Yawezekana ikawa ndiyo sababu ya kuandika historia mpya katika maisha yako. Hiyo karatasi uliyopatiwa mkononi ndiyo ijaza itakayokuruhusu wewe kupita katika jamvi jeupe, jamvi la Nabiyullahi Suleiman ibn Daud. Kwenye karatasi hiyo kumeandikwa maneno, na maneno haya yanasema ayyadakumullahu bin-nuril a'zam, Mwenyezi Mungu akutieni nguvu kwa nuru takatifu, wazadakum tuhratan, na akuzidishieni usafi, min alhadharati sharifati mubaraka, kuhudhuria katika hadhara tukufu, hadhara iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawachuoni waliobobea katika masala ya tiba wanaeleza hautoivaa karatasi hiyo katika mkono wako wa kulia, isipokuwa inakwenda kufanya operation katika mwili wako kabla hata ya kupita katika jamvi yenyewe, jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleimani ibn Daudi. Lakini karatasi hiyo ukiiweka ndani ya nyumba yako ina uwezo mkubwa biidhnillahi taala kutengeneza ulinzi. Mkono wako wa kulia kilomita 300 na mkono wako wa kushoto kilomita 300 na mbele yako kilomita 300, lakini kadhalika nyuma yako kilomita 300 na hata juu yako kilomita 300. Hata mwanga hawezi kukatiza usawa na nyumba yako. Karatasi hiyo ni kama sumaku, inaweza ikamdondosha, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kushambulia uadui ulioko ndani ya nyumba yako. Na ndiyo maana ninasema karatasi hizo si kwa ajili ya kufungia vitumbua na mandazi, ni msaada mkubwa, na inawezekana ikawa ndiyo sababu ya kuandika historia katika maisha yako. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah.
Lakini siku tatu nimekuwa nikieleza kuhusiana na jamvi. Wengi wanajiuliza maswali. Jamvi la Nabiullahi Suleimanu ibnu Daud limerithiwa kutoka kwa Nabii Suleimani au ni jamvi gani hilo? Leo ndio ni fursa ya kuweka wazi na kufafanua kwa nini limeitwa jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimanu ibnu Daudi. Ndugu zangu, kuna kitu kinachoitwa Khatamu Suleiman ibnu Daudi, pete ya Nabiullahi Suleiman. Na kuna wengine wanasema sio pete, isipokuwa ni muhuri aliyokuwa akiutumia Nabiullahi Suleimanu ibnu Daudi. Sasa katika pete aliyokuwa akiivaa Nabiullahi Suleiman kulikuwa kumeandikwa majina saba. Na haya majina saba haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza Al-Jabbaru, na jina la pili Ash-Shakuru, na jina la tatu Athabitu, na jina la nne Adh-Dhahiru, na jina la tano Al-Khabir, na jina la sita Az-Zakiyu, na jina la mwisho Al-Fardu. Haya ni majina mangapi? Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo yalikuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiullahi Suleimanu ibnu Daudi. Na wengine wanasema ulikuwa ni muhuri aliyokuwa akiutumia Nabiullahi Suleiman ibnu Daudi. Majina saba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kupitia majina haya saba Nabiullahi Suleiman aliweza kuwatumikisha majini, aliweza kuwatumikisha wanyama, aliweza kuutumikisha upepo. Nabiullahi Suleimani alikuwa na uwezo wa kukaa katika busati lake au katika kiti chake cha enzi, kisha akauamrisha upepo umnyanyue. Alikuwa akiyafanya haya kwa siri iliyojificha kwenye majina saba. Na katika idadi ya saba kuna siri kubwa, na ndiyo maana utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika uumbaji wake ametumia idadi ya saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoziumba ardhi alizifanya zikawa ngapi? Zikawa saba. Lakini pia alipoziumba mbingu alizifanya zikawa ngapi? Na alipozipasua bahari alizipasua bahari zikawa ngapi? Lakini vile vile akaweka mataifa, mabara yakawa ni ngapi? Ni saba. Saba ni idadi inayopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo yote yanayotendeka katika dunia hii yanatendeka kwa siri iliyojificha kwenye ngapi? Kwenye saba. Tazama hata katika masala ya ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tusujudu kwa viungo vingapi? Kwa viungo saba. Lakini hawa ndugu zetu walioko Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, Mwenyezi Mungu amewaelekeza watufu Al-Kaaba mara ngapi? Lakini wanapokwenda sa'yu baina Safa wal Marwa wanakwenda mara ngapi? Mara saba. Na hata ikifikia ule wakati wanakwenda kumpiga shaitani pale Jamarati, wanampiga kwa mawe mangapi? Kwa mawe saba. Na ndiyo maana utaona majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiiullah Suleimani yalikuwa mangapi? Yalikuwa saba. Sasa wanawazuoni majina haya wameyatengenezea wafku maalum, na huu wafku unaitwa wafqul musabaa, ni wafku wenye vyumba saba. Kwenye kila chumba kimoja limekaa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye chumba cha kwanza limekaa jina la Allah Al-Jabbaru. Kwenye jina la pili, kwenye chumba cha pili limekaa jina la Allah Al-Fardu, na kwenye chumba cha tatu limekaa jina la Allah Ash-Shakur, na kwenye chumba cha nne Limekaa jina la Allah Athabitu. Kwenye chumba cha tano limekaa jina la Allah Adhahiru, na chumba cha sita Alkhabiru, chumba cha saba Azzakiyu. Hili ndilo jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleimanu ibn Daudi ambalo tunataraji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Ijumaa mapema litatandikwa katika uwanja huu. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Wangapi watakuwa tayari kupita katika jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman? Tunyoshe mkono. Tusemeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala fima baqiya min al-ayyam, katika haya masiku machache yaliyobakia azidi kutuengaenga ili tuweze kuidiriki siku ya Ijumaa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini majina haya saba, ndugu zangu, hayakuandikwa kwa lugha ya Kiarabu, yameandikwa kwa lugha ya Kisiriania. Wengine wanasema yameandikwa kwa lugha ya Kiibrania. Ukiona hivi utadhani ni michoro michoro isiyokuwa na maana, lakini ni michoro ambayo ina maana kubwa, na maana hiyo mtakwenda kuishuhudia siku ya Ijumaa. Tusemeni inshallah. Sasa michoro hii imeandikwa pembeni ya kitambaa cheupe, upande wa kulia na upande wa kushoto. Hapa katikati pameachwa uwazi, lakini uwazi ule umejazwa majina, majina ya majini wote, lakini pia makabila yao na mataifa yao. Hakuna jini aliyeaswi akakuvaa wewe mwanadamu, au akakaa kwenye nyumba yako au katika eneo lako la biashara, isipokuwa jina lake limeandikwa katikati ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Na ninasema wewe ambaye umerogwa na unaye jini anayeitwa Khadimu Sihri, jini ambaye anatumikisha uchawi katika mwili wako, hautolikanyaga jamvi la Nabiullahi Suleiman, isipokuwa jini yule atakalifishwa na watumishi wa jamvi la Nabiullahi Suleiman, atajaa katika mwili wako, atajaa katika kifua chako, atajaa katika kichwa chako, na jamvi la Nabiullahi Suleiman litafanya operation na hautolivuka isipokuwa yule jini atatolewa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tusemeni inshallah. Sababu ya kuandikwa majina yao na makabila yao na mataifa yao, lile jamvi la Nabiullahi Suleimani ni kama sumaku, litamvuta mahala popote alipo, hata kama atakuwa katika ulimwengu gani, ataletwa pale, na akishafikishwa pale ataangamizwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni inshallah. Sasa ni kitambaa cheupe ambacho kimeandikwa Aufaqul Musabba, yale majeduali yenye vyumba saba yamejaa upande wa kulia, lakini pia yamejaa upande wa kushoto. Hapa katikati pana majina ya majini, makabila yao, mataifa yao. Wewe ndio unapita pale katikati. Nilisema siku ya kwanza utakapokuwa umejiandaa tu kutaka kulipita jamvi hilo, kule Mwanza lilikuwa linaonyesha maajabu sana. Kuna mtu mwingine ana sita hata mara 20, anapeleka mguu mbele kutaka kuingia, lakini anarudi. Tulisema kutajitokeza nafsi mbili zenye kukinzana. Kuna nafsi moja inakuambia pita, huu ndio utakuwa mwisho wa matatizo yako, lakini kuna nafsi nyingine inakuzuia. Ile nafsi inayokuambia upite ni msukumo utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala.